Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nyuma ya kamera yuko Juma Kakunda. Tumetembelea Kariakoo. Huu ni mtaa wa Livingstone na Mahia ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Na nia na madhumuni ya kutembelea huku, tumepata taarifa kuhusiana na duka la Kariakoo Bazaar ambalo inasemekana linauza matairi bora zaidi hapa jijini Dar es Salaam. Tukaona ngoja tuje tujionee wenyewe. Kaa na mimi kwenye screen yako hapo ili uweze kuona kile ambacho kinapatikana kwenye duka hili ambalo lina umaarufu mkubwa na watu wanaizungumza kwamba ni duka ambalo lina bidhaa nzuri ambazo zina quality ya juu. Na ndio maana watu wengi wanazungumza kwamba Kariakoo Bazaar kuna vitu vizuri. Nimeona jinsi ambavyo matairi kwanza yamepangwa hapa. Mzigo upo. Asante ustaz. Mzigo upo bwana.
Hizi hapa 315 za Scania, za mabasi, za truck.
Unajua nilikuwa niko posta nikasikia watu wakizungumza kwamba matairi bora yanapatikana Kariakoo Bazaar. Nikasema leo ngoja nifike dukani niweze kujionea. Nimefika nimeona hii mizigo hii.
Karibu sana, karibu sana. Ya hizi tairi tunazo za Fuso, ziko hapa za Fuso, kuna tairi hapa za Kenta, kuna tairi hapa za RAV4 na tairi kama nilivyokuambia Triangle ziko hapo. Kwa hiyo unakaribishwa sana.
Na Triangle inaonekana zinapatikana hapa tu.
Triangle zipo hapa na kuna mzigo unaingia vile vile wa karibuni wa Triangle. Kwa hiyo wateja wetu wakija, wewe pamoja na wenzako waambie kwamba mzigo upo. Ndio. Na hizi carpet za mabasi wengi wanaweka kwenye floor, wengine wanaweka kwenye roof. Hizi hapa zipo, tunazo kila rangi hapa, tumeweka baadhi ya rangi tu, lakini tunazo kila rangi. Wale wateja mabasi wakubwa kubwa unaweza ukawachukulia, kama wewe una mabasi au marafiki zako unaweza ukawaambia vile.
Na hii inaitwa
Inaitwa mesh. Hizi zulia zinaitwa mesh, haina manyoya manyoya vile, kama uwanja ule wa mpira ule wa
Mkapa.
Hivyo hivyo, unaona imejaa manyoya manyoya. Na hivi vijora kama kawaida, na tuna rubber carpet ndo hizi ambazo za India. Hizi ni baadhi ya sample. Tuna sponge, kuna nyepesi, hizi zote carpet za floor carpet. Karibu sana ofisini kwangu.
Tulia mtu wangu wa nguvu uweze kupata kufahamu vitu vingi vinavyopatikana kwenye duka hili ambalo lipo mtaa wa Livingstone.
Kwa jina naitwa Mubarak Ali Bawazir, ni msemaji wa Kariakoo Bazaar. Tuko hapa kuwathibitishia ndugu zetu wateja, tuna matairi ya gari ya aina mbili, kuna aina ya Grandstone na kuna aina ya Sunful, na tuko mbioni vile vile kuleta matairi mengine ambayo yana ubora vile vile, kutokana na sasa hivi kila kitu kinakwenda na teknolojia na mfumo mpya, kila siku vitu vinabadilika. Kwa hiyo itakapokuja wakati wa vitu vipya tutawaambia, lakini kwa hivi sasa tunazo Sunful na Grandstone kuanzia size ya chini kabisa 155 kwa 12 mpaka super single. Super single za 385 mkwaju 65 R 22.5. Hizo ni tairi za Scania za truck pamoja na mabasi. Tairi zetu zina ubora, standard nzuri, ni tairi za China, lakini zinakupa nyendo ambayo zile wanaita ni kilometers, kuanzia kilometers 30,000 mpaka 35. Kwa hiyo wewe kama unatumia gari yako utatizama wewe nyendo zako vipi. Maanake unajua kuna watu wengine wanachukua matairi ya gari wanatumia kuenda mikoa chungu mzima, wanatumia kwa muda mfupi na malizika. Sasa nakwambia tairi imemalizika haraka, hajui kwamba ile standard ya tairi iko vipi. Za kwetu sisi ni standard kuanzia kilomita 30,000 mpaka 35. Hiyo ndo standard ambayo ni tairi za kwetu sisi za Kichina, Grandstone pamoja na Sunful. Karibuni sana wateja wetu. Ningewaomba sana na ningewashauri sana watumiaji wa magari, hasa matairi, zingatieni upepo. Baada ya muda, wiki mbili, wiki tatu, unacheki upepo. Na upepo unachekiwa wakati tairi ya gari iko baridi, yani asubuhi. Sio umeshapiga nyendo huko tairi la moto unaenda kucheki upepo. Hayo ni makosa. Tunafanya makosa mengi. Makosa mengi katika matairi tunafanya, baadaye tunakuja kulalamika. Kuna vitu ambavyo vingine tunapandisha kwenye vikuta vya parking ya gari au vile vile wanaita footpaths ambazo wanatembelea watu, Unapandisha. Tairi ya tubeless haitaki. Ikiwa pana upepo mdogo utaliharibu tairi. Aidha tairi itavimba au tairi inaweza kabasti. Vitu hivi lazima vizingatiwe ndugu zangu mnaotumia tairi za magari hasa za tubeless.
Unatamani uambie nini wateja ambao wanatamani kufika Kariakoo Bazaar na hawajawahi kufika, labda wana wasiwasi gharama na nini, wanaogopa kuingia? Unatamani kuambia nini?
Mimi ningeomba tu wateja wote, wateja wa Kariakoo Bazaar. Hii Kariakoo Bazaar si imeanza karibuni. Kariakoo Bazaar iko muda mwingi na sisi ni mabingwa. Yaani sisi ni leaders. Tumeanza miaka mingi, tairi tumeanza vitu vinginevyo, bidhaa nyinginezo za nguo na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaongoza na wengine vile vile wanafuata.
Ukiachana na matairi, ni bidhaa gani nyingine zinapatikana kwenye duka lenu la Kariakoo Bazaar?
Kuna mapazia ambayo ready made na kuna mapazia vitambaa. Kuna majora ambayo wanatengeneza kina dada sasa hivi, dira hizi vijora wanaviita. Kuna roll za mita 150, kuna roll za mita 27. Hiyo ni upande wa vitambaa. Na vile vile tuna PVC leather ambazo wanatengenezea makochi ya magari, wanatengenezea wengine makochi ya nyumbani, inategemea mtumizi anatumia kwa njia gani. Tunazo kila rangi na zina quality nzuri na ni za India. Tuna carpet. Carpet ambazo ziko raba, ambazo za floor carpet, ziko carpet ambazo ni za nyepesi. Carpet za floor za raba ni za India. Hizo zinakuja roli mita 23, na hizi ambazo ni nyepesi zinakuja mita 25. Zote zinapatikana Kariakoo Bazaar. Tuna kila aina ya rangi, chaguo ni lako wewe mtumiaji.
Kwa mtu ambaye analisikia duka la Kariakoo Bazaar, anajua kweli liko Kariakoo, anatamani kujua liko kwenye mtaa gani?
Asante. Hilo swali zuri sana, maanake hapa sisi tuna maduka mawili. Duka hili ndio branch ambayo liko mtaa Livingstone na Mahiwa. Lakini asilia kabisa Kariakoo Bazaar iko mtaa Narung'ombe na mtaa wa Swahili.
Mawasiliano ya Kariakoo Bazaar, kama mtu anataka kupiga simu ili aweze kufika hapa dukani.
Tuna namba za simu 0713741744, nyingine 0719391696, nyingine 0656209236, nyingine ni 0713623205.
Labda una kipi cha kumalizia kwa wateja wako wanaokutazama kupitia Global TV sasa?
Mimi napenda kuwashauri kitu kimoja, hasa watu wa matairi wasiwe wanalalamika sana kuhusu matairi kuchanika na kadhalika. Naomba wafuatie uchunguzi kabla yote. Sisi hapa tuna maelezo kwenye ofisi yetu kwamba misuse ya tairi, yani matumizi mabaya ya tairi. Kuna karatasi ambayo inaonyesha kabisa vipi unavyotumia tairi na tairi ikipasuka mwenendo wake unaonekana. Kwa hiyo wajaribu kuwa na elimu hiyo. Vile vile matumizi ya tairi za tubeless inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu barabara zetu nyingi zinginewe zina matengenezo, zinginewe zina mashimo ya kustukiza. Kwa hiyo ukipiga shimo la kustukiza kuna mawili, aidha iuchane tairi au tairi yani ivimbe. Kwa hiyo hapo ikivimba tairi inakuwa hakuna cha matumizi. Kwa wale wenye kutaka vitu vya nyumbani, hasa kina dada, naona wao waje tu watafurahi. Umeona, wao ndio wapambaji majumba. Kwa hiyo ukitaka nyumba yako ipendeze, karibu Kariakoo Bazaar.
Mtazamaji wa Global TV Online, usidanganywe na mtu yoyote unapohitaji matairi bora ambayo yana kiwango na hadhi ya standard gauge. Unapofika jijini Dar es Salaam, fika Kariakoo Bazaar peke yake, usipelekwe sehemu nyingine yoyote. Utapata kanjanja feki, hapa unapata original. Tuko kwenye mtaa wa Livingstone, ni duka kubwa sana na gharama zao ni nafuu sana. Wanazungumza na wewe na wana punguzo kubwa kwa ajili yako. Na wewe ukifika dukani utapata bidhaa zilizo bora kama ambavyo unaziona. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV Online. Nimefika na nimejionea, na ndio maana leo nakuonyesha kwenye screen yako kile ambacho unakihitaji. Ukihitaji matairi basi fika Kariakoo Bazaar.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.